Inakuwaje?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Happy 2024 bwana.
Bado tumebakia.
Dakika kama 10 20.
Sasa tuombe Mungu, mambo mengi yaweza fanyika, lakini nashukuru mpaka pale Mungu ametufikisha. Naweza sema nashukuru kila baada ya dakika kwangu ni new year. Kila baada ya dakika.
Unajisikiaje leo? Kwa sababu mwanzo hongera sana, na unajisikiaje kuona vijana wamejitokeza kando na bado nyinyi ndio mliweza kuandaa hii hafla na vijana wamejitokeza wengi, watu wamejitokeza wana Malindi, mnajisikiaje leo?
Mimi najisikia poa kwa sababu tumepewa nafasi mwanzo. Kaunti imetoa nafasi ya sisi vijana mwanzo tuji arrange wenyewe, unaona? Na sikufichi, hii ni pure sisi, unaona? Na kama tuna uwezo huu wa kufanya kitu kama hichi, ni kumaanisha kaunti kitushika mkono vizuri tena kule mbele tunaweza fanya kitu kikubwa sana, especially katika hii ministry ya gender, sports na culture na talents pia. Nafikiri tutakuwa tunafanya hivi vitu kwa kila mwaka, itakuwa poa sana, kwa sababu ukiangalia talanta zinakufa, na saa hii dunia nzima watu wanaishi na talanta. Sisi tuko na talanta na zinakufa, hakuna mtu wa kutushika mkono. Wanasiasa wanakuja wanatudanganya, wanasema hivi, lakini tunashukuru Mungu, viongozi ambao sasa hivi wako serikalini wanatushika mkono hapa na pale. Yeah.
Kuna vijana wengi sana wamepiga performance. Unadhani vijana wana uwezo?
Vijana wako na uwezo, tena uwezo mkubwa sana katika kuperform. Kwa sababu gani? Tatizo ambalo nimeliona kubwa ni kuwa ni uzoefu wa stage. Hivi vitu havifanyiki kila wakati. So unapata mtu hata kushika mic anaweka karibu, unaona mtu ana perform anakwambia so uzoefu wa kushika mic. Watu kama sisi tumeshika mic kuanzia 97 mpaka sasa hivi. Kwa hivyo najua nikiweka hapa iko size gani, nikiweka hapa iko size gani. Alafu pia sound pia nayo ilikuwa inatutatiza kidogo.